Lakini ukipita kwenye post za Meja Kunta, yani kuna namna fulani kama anaizungumzia kwa kuzunguka kwamba inaonekana ni watu ambao labda anakanyagiwa sana au yani mnatengeneza figisu, labda kazi yake mpaka leo imeshushwa.
Mm.
Yani inaonekana ni kuna figisu fulani ambazo anafanyiwa.
Nisikilize nikwambie, nisikilize nikwambie, wewe mziki kama unajua
Mhm.
Kakangu Dulla.
unajua. Hali ya wewe kwani hujui nafasi yangu mimi kwenye Singeli?
Sikiliza nikwambie, mimi usiniulize, mimi sio msanii.
Ah, tukiachilia mambo yote, tufanye kama mic zimezimwa sasa, nakwambia hali nipangie hapo tatu bora Singeli. Mbona nika namba ngapi?
Dulla,
Ah, wa bana, hali unaniuzi. Nitaondoka, nitainuka hapa nitaondoka.
nisikilize.
Usijifanye kama hujui nafasi yangu.
Ukiinuka ukiondoka usinisemeshe tena. Ukiinuka ukiondoka usinisemeshe tena.
Alia, wewe hujui mimi nafasi yangu kwenye Singeli?
Nafasi yako wewe ni msanii mkubwa sana wa Singeli na unafanya vizuri sana Dulla, lakini swali langu mimi haujalijibu.
Basi, ishi hapo hapo. Ah. Kwa hiyo sasa kwa nini mimi nihangaike kumfanyia mtu fitina sijui nini? Mimi sina huo uwezo kwanza. Mimi sina huo uwezo.
Mm.
Sawa.
Mm.
Ila kwenye maisha hali haiko hivi. Kwenye kitu chochote unachokifanya, sawa. Upinzani huwaga haukwepeki. Wapinzani lazima wawepo ujue. Mpinzani haijalishi anakuweza au hakuwezi. Wanakuwaga wapogo tu. Kuna clip moja nilionaga Diamond alikuwa nyumbani kwake. Aliletewa sijui ni keki sijui ni kitu gani, akaongea kwamba kuna sometime bwana kuna vitu vinakera, au mtu unaona kabisa mtu fulani hawezi kushindana na mtu fulani bado mnaforce. Ile clip sijaipata, ile ningeipata ningeipost.
Mm.
Yaani ni vitu vinakata sana, asikwambie mtu.
Mm. Mm. Kwamba tunataka kusema Meja na force kutaka kubattle na wewe.
Babu ngoja, no, yani ilivyo ni kwamba mpaka leo mimi nilishangaa nikaja kusikiaga eti kuna mtu alikuwa anashindanishwa na Michael Jackson naye alikubali kabisa kuwa mpinzani wa Michael kwenye kusheki na anaamini yeye ni noma.
Mhm.
Sina neno vizuri.
Mm.
Kwa hiyo hata kama hivyo vitu vinakuwepo upinzani na vitu gani, lakini lazima pia muwe mnaangalia.
Mm.
Sawa bwana.
Mm.
Mimi leo sikuona hata haja ya kuingia kwenye hayo malumbano kwa sababu ni utoto nimeona.
Mm. Mm.
Wewe unajiamini wewe mkali. Wewe ni noma. Toa nyimbo, nitoe nyimbo.
Mm.
Alafu mashabiki ndio wataamua.
Mm.
Mimi kama napita kwenye page ya mashabiki zako kabisa wanasema bwana kwamba bwana ndio tunakubali la Dulla kiboko.
Mm.
Dulla mwezi, Dulla sayari nyingine, mashabiki zako.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Na bado nakuja wewe huyo huyo unawatukana mashabiki. Si unaelewa vizuri?
Mm.
Kwa mimi nikiangalia naona kabisa ni mtu tu kapaniki na nini, lakini kiukweli kabisa mimi najua ninachokifanya.
Mm.
Kwa mimi vitu ninavyofanya Alia au ninavyofanyia huu muziki, msanii wa Singeli yoyote kunipenda kunichukia, hiyo ni juu yake, simpangi. Ila kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wao.
Mm.
Yaani narudia tena.
Wewe mbona huwaheshimu wenzio?
Yaani wasanii wa Singeli kunipenda au kunichukia, hiyo ni juu yao.
Mm. Mm. Mhm.
Ila kuniheshimu ni jukumu la kila mmoja wao.
Kuheshimu?
Kwa sababu mimi ndo msanii wa Singeli pekee ambaye nikitoaga nyimbo inakaa trending namba 1.
Kuheshimiana. Mm.
Hakunaga msanii aliwahi.
Okay.
Na labda hiyo ndo
Sio, unaelewa?
Mm.
ilipelekea wewe kuandika.
Na ndo msanii pekee ambaye nawawakilisha wenzangu kwenye majukwaa au ziara za Mheshimiwa Rais.
Mm.
Na ndo msanii wa Singeli pekee mwenye mzunguko mkubwa wa hela.
Dulla.
Nakwambia sasa ni uongo kwani?
Mhm.